Manner that even ODM can survive. And after that, you saw what Raila did. Again, went to another meeting, called for an inclusive government, and what that is what happened. Then 1, 2 weeks, then it become a tribal kind of a plan. The Gen Z
Nimetoka mahali nikapitia hapa kidogo.
was shortchanged to be a tribal kind of a plan.
Kuna kama aligoma.
And that's what I'm saying. The Gen Z, who are the youths of this nation, need to understand the political issues which are affecting this country as of or as to per the history.
Kuna siku mligoma. Kuna siku mligoma. Mambo ni mingi. Sasa watu wamekataa.
They need to go back to the history first to understand where they are today and what has brought them to this situation today.
Sio sisi wote, wachache. Okay, majority.
Because you cannot try to solve the history, the present before understanding what the history sustains.
Mnaendana nao. Sasa inabidi tu umeenda nao.
You need to know who is an enemy to this country. The enemy is not Ruto, the enemy is not Gachagua. There is an enemy beyond the capacity of Ruto and Gachagua. And that's why nimequote the Devonshire White Paper of 1921. Kenyans need to go to that Devonshire White Paper to read that Devonshire White Paper. You'll come to realize that the British are controlling us till to date. You'll come to realize that all these systems zinatengezwa is to favor the master. We are always going to be slaves. Na kuna hawa katikati, the middlemen. Hawa sasa ni watoza ushuru. Sasa when you come to realize why inafaa turejee katika historia yetu so that we understand how tutajitoa katika hii mtego tumejipata, ni lazima Wakenya waache kuvaa tai nyingi, koti nyingi na usomi mwingi. This thing needs wisdom, not intelligence. And that's why Shakespeare in his book said that a fool is kind enough, but a youth feedeth nation profit and sleepeth more in the day than a tomcat. There was a reason why Shakespeare says so. Sisi Wakenya huwa daily tunajipata tunachagua Barnabas na nani? Judas Iscariot. Each and every election. Why? Because we don't know what our problem is. Saizi angalia tunaenda kwa another election, we have two dogs wametuleta katika a public ninio conversation. Ruto, Gachagua, all of them have nothing to give to this nation. We ought not to concentrate with these two people. Gen Z are supposed to concentrate on what they want, not these people. In fact, history ya Gachagua kutoka kwa serikali, me, I don't believe it. Because I know it is the strategy of the master. The strategy of the master that people don't see. Sisi kama Gen Z atakana turegee tuangalie ni wapi tulikuwa shortchanged. We need to go back to the drawing board and ask ourselves big questions and target questions. Ni wapi tulifanya makosa na tusifanye tena. Ndio nasema ya kwamba let us start with the constitution. Look at Article 1. Angalia matters integrity. Lazima turejee pale Article 1. Hii power ya mwananchi, the power of the people. Why is it the constitution imefika kwa power ya mwananchi and haitoi description yoyote? Inakuja inamwachia, ina create lacunas in that, yani in such a way that the law becomes silent when it comes to the power of the people. Haijatupatia mwelekeo on how this power of the people can be used. Why can we as the Kenyan people go back to the drawing board kama Gen Z tukuje na formulation ya kwamba we now want to describe this power of the people so that next time when we go to elections tujue mwananchi ana nguvu gani na limitations zake. Another thing najiuliza mimi, tunasema ya kwamba Kenya inafuata sheria na constitution ya Amerika, but when you look at the constitution nini itwaje nini, kura ambayo imeisha juzi, Trump ameshinda. It is so funny that the United States of America have two frontiers and two part of the election. We have an election whereby the civil people vote, and there's a part of an election whereby some people just sit down and can correct what the people have done.
Electoral College.
Electoral college. Why is it kwao kuna electoral college? Why is it that hawakuweka ni mwananchi aamue basi? They ought to have seen something. They ought to have realized that One day hii mambo ya kuamini mwananchi ambao tumbo lake linamuongoza itaharibu nchi. Because ukikuja ukisoma hiyo dispensation yao ya kubadilisha, the reason and their reason was that you can never trust the slaves and you can never trust the commoners. The commoners will always vote with interest guided by their stomachs. But their thinking allies will always direct any nation to prosperity. That was their thinking. So kwa upande wangu najiuliza, kwa nini tusikuwe na mfumo kama Kenya hivi? Kwa sababu umaskini umekuwa ni changamoto. Kwa nini tunapatia maskini jukumu ya kuchagua rais na waelewi demokrasia ni gani? These poor people don't understand what democracy is. That's why wakati wa election tunabribiwa na 50 bob, tunaenda tunachagua viongozi. For how long are we going to elect our leaders with 50 bob na 100 bob? We need to come with a plan which is going to bring a solution to this long-term problem.
On a point of clarification.
Serikali, you are welcome.
Karibu karibu.
Na mimi naomba nikimalizia mwingine aingie.
Wacha maliza, wacha maliza, wacha maliza. Hata mimi nimeinua mkono.
Namaliza mwingine aingie. Naomba 2 minutes, naomba Wakenya tujaribuni katika hii katiba yetu tufikirie kama wale wanavyofikiria, kwa sababu kwa upande yangu nilikuwa nasema nataka kukuja na a petition ama referendum nini, a type of a process ya kuuliza mwananchi kama tunaweza badilisha hii njia na mfumo ya kuchagua on how we people vote and elect our leaders.
I can debate against. I can debate against
Tuwe katika presidential kind of an election, tuwe na magovernors representing the provinces. We only have 7 or 8 provinces. Let us choose governors ambao watakuwa wana mandate ya kuchagua who becomes the president after the people have elected the president.
Electoral College.
Electoral college, kama electoral college. Mombasa ama Coast iwe na gavana wao mmoja, Central iwe na gavana wao mmoja, Nyanza iwe na gavana wao mmoja, na hao watu wengine wote, so that when we sit down it will never be an issue about your tribe, how many votes does your tribe brings on the table.
I can debate this. I have raised my hand. They have no point. I have raised my hand.
Iwe ni principles na iwe ni merits ndo zinafanya tunachagua viongozi.
I have raised my hand.
So ninaomba ya kwamba Wakenya ni wakati wetu sisi kufungua macho yetu na tuweze kutazama mbali na tuamini ya kwamba yote yanawezekana.
I can debate them.
Na bado nawaambia Gen Z, vita bado havijaisha, ukombozi unaanza hivyo, na lazima tutakomboa nchi yetu, wapende wasipende, na watatoka, sikufichi, watatoka na wataenda, watatuachia nchi yetu.
Who is the speaker? I have raised my hand.
Na nawaomba msivunjike moyo, msivunjike moyo, kwa sababu mkimwangalia Kwame Nkrumah aliambia Waafrika ya kwambia uongozi ni venye nyinyi mnavyouamini, na mtakapouamini utawafikia kadri ya uaminifu wenu.
Debate this guy.
So tunaomba ya kwamba Wakenya wazidi kuwa na imani ya kwamba mabadiliko inakuja. Na mimi nataka niwaambie vijana, mabadiliko inakuja. Na anzeni leo, msingojee kesho.
Mabadiliko gani? Gani?
Anzeni leo na msichoke. Tunajua mnakuwa short change, but let us sit down and look how this time tutafanya kitu ambao itapeleka kuweza kuheshimika katika mfumo wa demokrasia ambao tuko nao kama Waafrika.
Speaker, I will raise my hand. You wait alone.
So mimi maliza hapo, na naomba Wakenya amani, amani, amani katika nchi yetu, na tuweze kusimama na nguzo moja.
Wacha.